Wanatusikia vizuri, lakini sasa hivi unakuwa ni wasaa mzuri zaidi kwa ajili ya the interview.
Ndio.
Na hapa bana tuko na Mr. Masud Mambo. Sawa bwana, huyu yeye ni hapa
Safi.
Sawa bwana, huyu alikuwa mgombea wa nafasi ya mwenyekiti wa Bavicha.
Alitaka kumrithi Pambalu.
John Pambalu. Yeye ndo alikuwa anataka kurithi pale kiti.
Asa mimi Pambalu ametumika vizuri pale, lakini sasa hivi mimi Masudi nataka vijana, ninajua nina mambo mengi sana, nataka niyabebe mimi.
Nahitaji ndio niondoke nayo mimi.
Dhamira yake ikawa hivyo, si ndio Masudi?
Yes.
Masudi akakaa akajitafakari.
Akasema bwana mimi natosha, tuseme kwa hapa.
Sababu hakuna mtu anaoamka tu.
Akanani
Labda wale wanaoenda na sasa baadaye nimeailisha hapo, wale sitazungumzia tena. Wale sasa. Lakini Masudi alidhamiria
Akaenda mpaka nafasi ya mpaka akaingia pale.
kwamba vijana sikilizeni, mimi Masudi nitafanya hiki, nitafanya hiki, nitawaleta hapa.
Kile
Pambalu si alifanya? Sikilizeni, huu muda ndio wa kwangu.
Na mimi nataka nifanye mambo hapa kama jina lake lilivyokuwa mambo.
Uliona utaongeza nini Masudi?
Kama tunavyojua kwamba chama chetu ni chama cha kidemokrasia. Hivyo basi kama kijana ambaye pia baada ya kujifanyia tathmini na kuona kwamba kwa namna moja ama nyingine na kila sababu ya kwenda kuweza kutoa mchango kwenye chama changu kwenye kuongeza nguvu katika nafasi ya uongozi wa wing ya vijana, na kama unavyojua kwamba muda wa uongozi ambao umemaliza muda wake ulikuwa umeshaisha tayari. Kwa hiyo nilikuwa na sababu ya kuweza kutangaza nia na kuweza kuwaonesha watu kwamba nini ambacho nakwenda kukianza au nakwenda kuanzia walikoishia wenzetu kwenda mbele. Yes. Kwa hiyo niliona na kila sababu ya kuweza kugombea nafasi ile pale, kwa sababu nilikuwa ninaamini kwamba na vitu vingi vya kwenda kurekebisha na vitu vingi vya kwenda kufanya na vitu vingi vya kwenda kuleta mabadiliko, kwa sababu ari ya vijana nchini imekuwa chini, vijana wa mkoa wa siasa wamekuwa chini kutokana na changamoto moja mbili ambazo zinginezo zinasababishwa na mfumo uliopo wa chama, amini wa serikali, lakini zingine zimesababishwa na aina ya viongozi ambao wanamaliza muda wao. Yes.
Masudi, uchaguzi umefanyika. Kabla hatujajikita kuanza kuzungumza kwenye mambo ya uchaguzi, namna mambo yalivyokuwa mpaka matokeo, na tukikupa ufanye tathmini, unadhani jumuiya ya vijana Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, si ndio?
Yes.
Bavicha.
Bavicha, Baraza la Vijana.
Baraza la vijana,
Baraza la vijana wa Chadema Bavicha.
Baraza la Vijana nimechanganya. Jumuiya wale ndio wanajumuiya. Baraza unadhani lina umaarufu kama umaarufu ule uliokuwepo kipindi kile, wakiwepo kina Heche, yani ni wengi,
Zamani kipindi hicho. John Pambalu mwenyewe, hata John Pambalu anavyomalizia.
kina Sosopi? Natamani tujitoe hapa kwa Pambalu. Hapa Pambalu si ndio kaondoka jana.
Tutoke kwa hapa juzi kate, tuwachukue wale.
Unaliona baraza lile la vijana liko sawa na mabaraza haya tunavyoendelea? Tathmini yako?
Haionekani. Ndio maana tunasema kwamba ushawishi wa vijana umepungua, kwa sababu baraza ambalo linamaliza muda wake lilikuwa under performance, kwa maana kwamba vitu vingi vilikuwa vifanyiki na mvuto kwa vijana wengi nchi nzima ulikuwa umepungua ukilinganisha na mabaraza ambayo yamepita. Kwa mfano mabaraza kama kuanzia 2005 kuja juu 2010 15 ambao wameongozwa kina Heche at some point, hata kwa miaka michache ya Mheshimiwa Sosopi, huwezi kulinganisha na baraza la Pambalu. Limefeli kwa asilimia kubwa, kwa sababu vijana wengi wa nchi hii walikuwa hawaoni sababu ya kuisupport Chadema kutokana na kwamba hawaoni ile ari ya vijana, wing ya vijana Chadema ime drop, haina ushawishi, haina agenda.
Kwa hiyo kwa neno moja, Bavicha imepoteza mvuto.
Of course, na hiyo ilikuwa ndio sababu kubwa ya mimi kugombea.
Na kama imepoteza mvuto Bavicha ambao vijana wenyewe Chadema, basi na Chadema itakuwa imeshuka kiwango.
Yes. Haiko hivyo. Kwa sababu unapozungumza wing kama ya wanawake, ndio wing bora nadhani Afrika Mashariki. Wanawake wa Chadema ndio wanawake ambao wako smart, wako strong, wanaweza kapusha agenda ikatikisa Afrika Mashariki.
Bawacha.
Ya kwa tunaposema kwamba upande wa vijana na tumedrop ni kwa sababu ya aina ya viongozi ambao tulikuwa nao wanaomaliza muda wao. Baraza la Pambalu ni baraza ambalo lilifanya kwa nafasi yake, lakini limeweza kushusha viwango vya baraza kutoka walipolichukua kuja mpaka leo tulipo hapa. Unapozungumza kwamba vijana wengi wanavyojua leo hii wameshajitenga na siasa, hawataki kusikia habari ya siasa. Pengine labda ni kutokana labda na kile ambacho watu tunakiita kwamba tulipita katika bonde la uvuli wa mauti kipindi cha Mheshimiwa Magufuli, kwamba siasa zilifungiwa, watu wanatekwa, wanafanywa hivi.
Sawa sawa sawa.
Kwa vijana Kura zake hazikutosha. Na kwa nini mwingine zilitosha? Kuna mchakato ulikuwa ni mrefu sana. Kwa hiyo kuna vitu vingi hapa katikati vilifanyika ambavyo pengine ni sababu ya mimi kutokuweza kupita kwenye kinyang'anyiro hichi hapo.
Masudi, tuanzie sasa, tuje hapo.
Yes.
Uchaguzi ulikuwaje?
Uchaguzi ulikuwa poa kwa maana kwamba maandalizi ya kichama, kuna uchaguzi wa baraza la vijana, lakini pia zile procedures ambazo zilikuwa zinafuata zilikuwa ziko sawa. Ni kwamba tu kuna aina ya watu ambao waliingilia mchakato. Yes.
Kivipi?
Yaani unasema?
Procedures za uchaguzi zilikuwa ziko vizuri. Mchakato wote ulikuwa vizuri.
Ndio.
Lakini tu uchaguzi wetu uliingia doa mara baada ya watu kadhaa ambao ni majiant wa hiki chama waliingiza mguu kati kwenye uchaguzi wa baraza la vijana.
Yaani unamaanisha kwamba
Ambao sio wanajumuiya wa Bavicha.
Sio Bavicha, ni viongozi wa hiki chama wajumbe wa kamati kuu wa hiki chama waliingiza mguu kati kwenye uchaguzi wa baraza la vijana ambao ulikuwa ndio uchaguzi wangu.
majiant ambao ni wakubwa yani.
Namaanisha nini? Namaanisha kwamba ukianzia Pambalo mwenyewe anamaliza muda wake, alikuja Mheshimiwa Heche, akaja Mheshimiwa Lissu ndani ya ukumbi wa mkutano, wakaanza kufanya kampeni za one side.
Kwani sheria haiwaruhusu wao kuwepo?
Unaweza ukapata picha kamili kwa mazingira ya kawaida kwamba je, wewe kama ni makamu mwenyekiti wa chama taifa unamuindozi mgombea mmoja. Sisi hatufanyi siasa za CCM na Chadema, ni siasa za vijana wa Chadema wote ambao tunagombea nafasi moja. Leo anakuja kiongozi mkuu wa kitaifa anasema kwamba tunamtaka huyu, anamuindozi Twitter, anakuja kwenye chumba cha uchaguzi anaongea speech ambayo imelenga kumwombea kura mtu mmoja. Kwa unaweza kuona kwamba kwa hali ya vijana sasa jinsi ilivyo na vijana wengi ambao wanapiga kura wetu, namna ambavyo wanawaheshimu viongozi wetu, ilikuwa ni kama order, sio ombi. Kwa baada ya wale watu kuingiza mguu kati, ndio ilipelekea mimi kupata kura 112. Kwa maana ya kwamba watu wale ni viongozi ambao wanaheshimika na wapiga kura. Kama unavyojua wanasikilizwa, they are trusted.
Wanawasikiliza yani.
Sababu wapiga kura wetu sisi ukiwaangalia asilimia kubwa ni vijana ambao kama mimi, wengine miaka 27, 25, 26, 28, 29, wote ni chini ya 30.
28 hapo ndio.
Kwa hiyo anapokuja Mheshimiwa Heche anasema tuleteni mtu fulani, ni kwamba ni kama oda hiyo. Kwa hiyo watu waliingiza mguu kati, wakahitaji watu wao, ndicho ambacho kimetokea. Sasa hatuwezi kusema kwamba ni haki kwa sababu sisi wote ni watoto wa chama kimoja. Wale ni kama baba zetu kisiasa. Baba unapokuwa unakuja nyumbani, then wewe ndio umeweza kuwakuza watoto wako wote. And then again unakuja unatengeneza room ya mtoto mmoja kuwa ana upendeleo au ana haki ya kupata kitu fulani kuliko mwingine. Maana yake game inakuwa sio fair. Ni unfair.
Kwa hiyo kuwepo kwa timu, kwa sababu sisi tunaona hadharani kabisa sasa hivi kuna timu Lissu na timu Mbowe.
Kuna timu Mbowe
Unadhani kutosheleza kwa kura zako kumesababishwa na uwepo wa timu hizi mbili?
Naposema kwamba watu wakubwa wameingiza mguu kati.
wameweka mguu kati, wameingia.
Yes, maana yake ndio hiyo hapo kwamba kuna kundi la watu fulani ambalo wao wanaamini kwenye mtu fulani.
Okay.
Na hii pia ni sidhani kama ina taswira nzuri mbele, kwa sababu tukisema kila mtu awe endorsed na mtu wake, pengine tungekuwa tunaongea mambo mengine saa hizi. Lakini kwa sababu sisi wengine tunaamini viongozi wetu wakuu ni watu ambao wana hekima, busara na wanaitakia taasisi hii mema.
Ni kweli.
Hawakuna sababu ya kufanya hivyo. Ila watu ambao wao wamejiona kwamba wao wana kila sababu ya kusikilizwa, wana kila sababu ya kuona kwamba wao ndio wanaweza kufanya maamuzi ya kichama. Wanafanya, wanaamua, lakini haina picha nzuri kwenye taasisi.
Kwani wewe hukuchagua upande baada ya kuona mwenzio labda yuko upande wa pili?
Listen up. Mimi ni kiongozi, sikuweza kuona sababu ya kusimama mbele ya wajumbe ambao ni viongozi wa majimbo, wilaya na mikoa nchi nzima kuwaambia eti mimi ni kiongozi ambaye ninatokana na upande fulani, kwa sababu ninakwenda kuongoza watu ambao ni wa nchi nzima. Vipi kuhusu mtu ambaye unaona kwamba mimi ni upande fulani, utamuongoza? Manake umetengeneza class. Ukitengeneza class manake unajipa wakati mgumu kwenye kutumikia watu, sababu kuna watu ambao watakuchagua, wengine walikuwa ni upande wako na wengine ambao walikuwa sio upande wako, na unapaswa kwenda kuwatumikia wote. Kwa hiyo hakuna sababu yoyote ya kiongozi ambaye anagombea leo Chadema kutaka eti kuonyesha upande wangu ili uweze kushinda. No, tunaharibu taasisi, tunatengeneza makundi ambayo hayana afya kwenye taasisi yetu.
Kwa kauli hiyo, kwa maneno machache, anachokifanya Lema, anachokifanya Wenje, anachokifanya Lissu na upande wa mwenyekiti wanakosea.
Of course, no, wameshakosea mara nyingi, sio mara moja. Kwa sababu kama wanahitaji mabadiliko aina yote, kuna taratibu za kuweza kupata mabadiliko. Kila kitu kipo constitutional. Katiba yetu imeweka wazi kila kitu bayana. Ukitaka kuongeza muda madaraka au kupunguza, katiba inatumia nini? Kama wanahitaji mabadiliko ya katiba, turudi kwanza town, I mean nchini, tuweze kujadiliana kwa pamoja.
Nchini.
Tunahitaji mabadiliko kwenye katiba. Tukubaliane, tuconsensus.
Tushakubaliana tufanye mabadiliko. Baada ya hapo tuko tunaongea lugha moja. Lakini leo katiba inasema hivi, afu wao wanahitaji kulazimisha nini kifanyike nje ya katiba. Maana yake ni kwamba wanafanya makosa. Lakini tu kwa sababu wao ni viongozi wanahisi wana uhalali wa kufanya hivyo, lakini wanakosea taasisi. Na hii kiukweli ni kwamba haileti picha nzuri kwenye ukuaji na uimarishaji wa taasisi yetu.
Okay.
Wao wameshakuwa ni wanufaika wakubwa hii taasisi. Kwa sababu wao wameshakuwa wabunge wengine kwa miaka 10, 15. Leo hii vipi kuhusu sisi ambao tumeingia Chadema tukiwa na miaka 16, 17? Future yetu iko kwenye Chadema. Taasisi hii ikiharibika maana yake kwamba sisi wengine hatuajiriki. Hatuna kazi. Tunaitumikia Chadema tukiamini kwamba kuna siku tutanufaika na hii taasisi. Lakini pia taasisi hii ndio tumaini pekee la Watanzania. Kwa hiyo wao wanaofanya hivi wanaamini ya kwamba hawana cha kupoteza. Ndio maana they can talk anything. Wana uwezo kuongea chochote, hawajui kwamba unapokichafua chama unajichafulia sehemu ambayo unakaa. Leo hii Masudi nikianza kumtukana Mheshimiwa Lissu, maana yake ninachafua taasisi yangu. Mheshimiwa Lissu ni icon ya hii taasisi. Na wote ni viongozi wetu. Siwezi kusema kwamba Mbowe ni bora kuliko Lissu au Lissu ni bora kuliko Mbowe. No, wale ni viongozi wetu na wamefanya sacrifice kubwa kwenye hiki chama. Mbowe amekaa gerezani kwa muda mrefu sana. Mbowe amepoteza vitu vingi, lakini Lissu pia ni mtu ambaye hakuna mtu asiyejua kwamba amefanya sacrifice.
Okay.
Pale anapotembea ana risasi kwenye kiuno ambayo yote ni madhila ya mapigano ya demokrasia nchi.
Pambania.
Kwa hiyo tukisema kwamba tuanze kutengeneza makundi, maana yake ni kwamba tunatengeneza mazingira ya kuvua heshima viongozi wetu wakubwa.
Sawa, tukirudi umegusia hapo kwamba mgombea mmoja kunadiwa na makamu mwenyekiti na vitu kama hivi. Lakini kwa nasemekana kuna makundi wakati mnaingia Bavicha.
Tukirudi naye atatuambia.
Mmoja ilikuwa timu Mbowe, mmoja timu Lissu.
Mwingine alikuwa sisi ndio sisi tuliona hivyo. Nimekuona.